Niombe wanakwaya popote walipo tuweze kuchukua nafasi yetu wakati huu tunapojiandaa kwa ibada takatifu ya misa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea ndugu yetu huyu Frank Swai aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni.
Ninakulilia katika unyonge wangu, wewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kilindini nakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Ungehesabu maovu kama usingerehemu, haki yetu zote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Frank Swai. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Tujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Frank Swai ulimhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina. Mwanga wa milele umuangazie. Umpe Bwana raha ya milele, mwanga wa milele.
Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Frank Swai aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 3 aya ya 1 hadi aya ya 9. Lakini watu wanyofu wako mikononi mwa Mungu, mateso yoyote hayatawapata kamwe. Kwa wapumbavu walionekana kwamba wamekufa, kwamba kufariki kwao kulikuwa jambo baya, kuondoka kwao kwetu. Kuondoka kwao kwetu kulidhaniwa kuwa uharibifu, lakini ukweli ni kwamba wapo katika amani. Waonavyo watu ni kwamba wameadhibiwa, lakini wanalo tumaini thabiti la kutokufa. Waliadhibiwa kidogo tu, lakini sasa watapokea tuzo kubwa. Mungu aliwajaribu akawapata wanastahili kuishi kwake. Aliwajaribu kama dhahabu katika tanuru, akawapokea kama dhabihu ya kuteketezwa. Wakati wa kupata tuzo utakapofika, watang'aa, watametameta kama vimulimuli katika nyasi kavu. Watayahukumu na kuyatawala makabila na mataifa. Naye Bwana atatawala juu yao milele. Wote wamwaminio Mungu watatambua ukweli wake, wote walio waaminifu watakaa kwake kwa upendo. Kwa maana huwajalia neema na hukumu, huwajalia neema na huruma watakatifu wake, na kuwaangalia kwa wema hao wamtumainio. Neno la Bwana.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe. Bwana ndiye fungu la posho langu, wewe umeishika kura yangu mimi. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia
Vilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 17 hadi ile aya ya 27. Yesu alipofika huko alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku 4. Kijiji cha Betania kilikuwa karibu na Yerusalemu, umbali upatao kilomita 3. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Martha na Maria kuwafariji kwa kifo cha kaka yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu alikuwa anakuja, akaenda kumlaki, lakini Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Lakini najua kwamba hata sasa chochote utakachomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Martha akamjibu, najua kwamba atafufuka wakati wa ufufuo siku ya mwisho. Lakini Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Anayeniamini mimi, hata kama anakufa ataishi. Na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo? Martha akamwambia, ndiyo Bwana, mimi naamini kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, Kristo. Mpendwa katekista, mabradha wetu, mjane, watoto wa marehemu, ndugu jamaa na marafiki, tumsifu Yesu Kristo. Basi leo ni siku ya kipekee, ni siku ambayo haitasahaulika, siku ambayo tumekuja kwa ajili ya kumhifadhi kwa heshima mpendwa wetu huyu Frenki ambaye tulikuwa naye katika uzima huu, na sasa Mungu amekwenda kumpatia uzima mwingine. Tumefika hapa kwa ajili ya kuifariji hii familia kwa namna ya pekee, mpendwa mjane pamoja na watoto. Kwa pamoja tunasema poleni sana kwa kufikwa na msiba wa huyu mume, baba na ndugu yenu. Na sisi tuko karibu nanyi kuwafuta machozi. Tupo karibu nanyi kusali pamoja. Tunaamini hakuna faraja nyingine tunaweza kuipata mbali na kusali na kutakiana matashi mema. Ndugu zangu wapendwa, tumefika hapa kutekeleza wajibu wetu wa Kikristo wa kumhifadhi Mkristo mwenzetu, lakini pia ni binadamu mwenzetu. Tunakwenda kumhifadhi kama mbegu inayooteshwa. Tunakwenda kumhifadhi huyu mzee wa boma akae pembeni na hii nyumba yake, akiendelea kuwaombea wanafamilia na kutuombea sisi, ili tuweze kuwa na kifo chema na siku ya mwisho tuweze kukutana tena. Tunafarijiwa na maandiko matakatifu, kitabu cha Hekima ya Sulemani, pale ambapo tumesikia huyu aliyefunuliwa na Mungu kwamba ndugu zetu ambao wanafariki dunia hawajaadhibiwa kiasi kwamba wanakwenda kupotea, bali wameadhibiwa kidogo tu, lakini sasa watapokea tuzo kubwa. Mungu aliwajaribu akawapata wanastahili kuishi kwake.
Tumsifu Yesu Kristo. Binafsi nimemfahamu huyu mzee, na hasa nyakati hizi ambazo alikuwa anahangaikia afya yake akiwa hapa nyumbani, na hata nilipata fursa ya kumhudumia kiroho pia. Alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anapitia hali ngumu kweli, lakini katika ugumu huo wa maisha, lakini hakukata tamaa. Alikuwa na imani kubwa, matumaini ya ajabu, na alijiandaa vizuri. Muda wake wa mwisho aliutumia kwa kweli, alishaanza kumuona Yesu akimuitia maisha mazuri zaidi. Nasema alijiandaa vizuri. Nilipata bahati ya kuzungumza naye, na kwa kweli ninaamini ni sehemu ya wale wanaokwenda kushinda katika uzima mwingine. Tahesabiwa kati ya hawa watakatifu ambao tunaamini wapo mbinguni wakituombea. Mateso yake ameyachukulia kama sehemu ya malipizi ya hata yale mengine ambayo alishindwa kuyafanyia toba. Na hivyo naamini hata Mwenyezi Mungu huenda hatampitisha toharani. Sadaka takatifu ya misa inamtosha. Kama alikuwa na doa la dhambi, basi Mwenyezi Mungu tunamuomba amtakase na kumhurumia na afike mbinguni awe mwombezi wetu. Hatukati tamaa kwamba mpendwa wetu yuko mikononi mwa Mungu, na pengine wakati sisi tunaomboleza na kulia, yeye anachungulia katika kile kidirisha cha mbinguni akifurahi na kutungojea kwa matumaini ili siku moja tukakutane naye. Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kumwombea, lakini pia kujitafakari sisi ambao tumebaki, kujiombea kifo chema. Kifo ni uhalisia katika maisha yetu. Tupo hapa kwa ajili ya kujifunza kwamba kuna kifo na tunajiombea kifo chema. Ndugu zangu, kifo ni nini? Wako watu wengi ambao walitoa tafsiri zao mbalimbali katika tafakari kuelezea nini maana ya hiki kitu ambacho tunakiona hapa mbele yetu. Mmoja aliitwa Plato. Yeye katika tafakari yake nzito alisema kwamba kifo ni ukombozi wa roho kutoka kwa mwili. Kifo ni ukombozi wa roho kutoka kwa mwili. Ungeweza kumuona huyu mzee alivyokuwa hapa nyumbani, vile alivyokuwa anateseka, lakini nilimshangaa, alikuwa na imani kubwa. Alikuwa hajakata tamaa hata mara moja. Wako namna hiyo, akiugua hivyo, mwingine anaamua kujiua na kunywa sumu au anajinyonga. Lakini kwa mzee huyu kwa kweli alifikia hatua ya kuwa na tumaini kwa Mungu, na pengine alikuwa anamsubiria Yesu basi ampatie huo ukombozi wa roho kutoka kwa mwili. Mwili ambao ulikuwa unapitia hali ngumu, mateso makali. Lakini katika tumaini la Kikristo kwamba siku moja hata kama mwili wake utaharibiwa hivi, lakini anaweza kumwona Mungu aliye hai kama Ayubu alivyosema. Ndugu zangu, kifo ni ukombozi wa roho kutoka kwa mwili. Sio ukombozi wa mtu kutoka kwa wale ambao waliishi nao vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Maana kuna watu wengine wakiona mtu amekufa, pengine aliteseka sana kwa kuishi naye, basi anasema afadhali ameenda. Wapo watu ambao wanasemaga hivyo. Sidhani kama nyinyi mnasema hivyo, afadhali ameenda. Kwa nini mnasema hivyo? Hapana, tulimpenda. Ndio maana tumekuja hapa leo kwa upendo kabisa kuja kumsindikiza na kumhifadhi kwa heshima na kuifariji hii familia. Na mtu mmoja nasikia alifia mbali, walikwenda kwenye safari ya hija huko nchi ya Israeli.
Walipofika kule kwa ni mtu na mke wake. Basi kwa bahati mbaya mume akafia kule Israeli. Na ikawa wanafanya muamala au tuseme namna ya kumleta sasa huyo marehemu wamrudishe huku, lakini kuna mtu akawashauri, akamshauri huyu mke akamwambia, kwa kweli mume wako huyu ili kuepuka gharama kubwa ni afadhali umzike huku huku Israeli. Tena gharama ni kidogo, sijui dola ngapi, sijui 500 tu. Lakini ukimsafirisha mpaka Tanzania itakuwa ni dola 5,000. Kilichotokea cha kushangaza ni kwamba yule mama alisema, kwa kweli niko tayari kumsafirisha aende Tanzania hata kwa gharama kubwa ya dola 5,000. Maana nikimzika hapa Israeli, nasikia zamani kuna mtu alikufa akakaa hapo siku 3 toka fufuka. Sitaki huyu afufuke, akifa aende tu moja kwa moja. Ndugu zangu wapendwa, kifo ni ukombozi wa roho kutoka kwa mwili, katika tumaini kwamba Yesu atatufufua. Naenda kwa upendo, tunasafiri kwa upendo kwamba tunampenda Mungu na tumemtumikia Mungu. Tunasafiri kwa upendo kwamba tumewapenda wale ambao tumewaacha na tumewachia zawadi kubwa. Zawadi kubwa ambayo kwa kweli wanahitaji kuitunza, kuiiga. Yako mazuri ambayo mzee alikuwa nayo, kwa kweli wanafamilia, yaendelezeni hayo. Yale mabaya mwache aende nayo kaburini, lakini tunaamini katika nguvu ya utakaso ambayo Kristo atamfufua. Mwingine alisema kwamba kifo ni ukosefu wa maisha. Kifo ni ukosefu wa maisha. Sidhani kama alikuwa sahihi sana huyu. Labda pengine ukosefu wa maisha kwamba hawezi tena kula na kunywa, lakini sisi wa Kristo tunaamini kwamba kwa kweli baada ya kifo kuna maisha. Ni mwendelezo wa maisha. Ni namna nyingine ya kuishi. Pamoja na kwamba tunapoteza uzima huu wa kimwili, lakini tunaandaliwa kwa ajili ya uzima mwingine mzuri zaidi. Mwingine huko alitafakari akasema kifo sio kitu, kwa sababu wakati tuko hai na hatukihisi kifo, na wakati tumefikia kufa nakuta sisi hatupo, tumeshaenda sehemu nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Hata huyu sikubaliane naye huyu kwamba kifo sio kitu. Kweli jamani, kifo sio kitu. Nyie muogope kufa nyie? Hivi akisimama hapa hivi mtabaki? Tutabaki kwa sababu tunampenda, tunatamani aendelee kuishi, si ndio? Sasa mwingine anasema kifo sio kitu. Nakumbuka ile safari ya watu walikuwa wanaenda kwenye shughuli zao mashambani, wakapata gari njiani, pick up imebeba jeneza, wanaelekea mahali fulani huko mochwari kumchukua marehemu. Kapanda kijana mmoja kwenye gari, basi afika mahali fulani mvua ikaanza kunyesha, akaingia kwenye jeneza. Safari ikaendelea. Nimefika huko mbele huko watu wengine tena wanaomba lift wanakwenda mashambani. Wakaingia wazee, vijana, watoto, wengine na mikongojo yao wamesaidiwa kupanda kwenye gari. Safari ikaendelea. Nifika mahali fulani mvua ikaisha. Yule alikuwa kwenye jeneza akasema sasa mvua imeisha, wacha nitoke. Sasa alipofungua mlango wa jeneza, kwa kweli mnajua kilichotokea. Kila mmoja alikimbia, hata yule ambaye alipandishwa kwa mkongojo wake aliutupa mkongojo akakimbia akawahi wa kwanza. Aliogopa kifo. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli kifo sio kitu. Ni ukweli kwamba kifo kipo, lakini tusikiogope kwa sababu tunaye Kristo ambaye ametuahidi uzima. Na tuna muda, muda huu ni muda tulionao kujiandaa vizuri, kuishi vizuri na watu, kutengeneza historia za maisha yetu.
Lakini pia kuhakikisha kwamba tuna Mungu ndani yetu, Mungu ambaye ni uzima wetu. Tuna neema ya utakaso ambayo ni neema ya ufufuo. Mwingine alitafakari vizuri akasema kifo ni mlango wa uzima wa milele. Mwingine akatafakari akasema kifo ni sehemu ya msingi ya maisha ya binadamu, ni upeo wa uwepo wetu. Yaani vile tunamuona Frenki amelala hapa kwenye hili sanduku, kwenye nyumba yake, na baadaye tunakwenda kumhifadhi, tuseme kwamba ni yeye tu, bali hata na sisi pia tutafikia hapo. Ni upeo wa uwepo wetu, kwamba katika ulimwengu huu tupo na tutaondoka, tuko safarini. Kama vile tulivyo chini ya hema hili, na msiba ukiisha litaondolewa hili hema, ni hivyo hivyo na maisha yetu hapa duniani. Hayana muda, yataondolewa kwa ajili ya maisha mengi marefu zaidi na ya thamani ya kule mbinguni. Tujiandae kwa ajili ya hayo. Mwingine akatafakari akasema kifo ni hatua ya mwisho ya uhuru wa binadamu. Kama Mtume Petro wakati fulani alikutana na Yesu, Yesu akamwambia kwamba wewe Petro, ulipokuwa kijana ulikuwa unaweza kwenda unakotaka, lakini itafika wakati utakapokuwa mzee, watakufunika, watakufunga mikono na miguu, watakupeleka usikotaka, hautakuwa na uhuru tena. Akimtabiria ni mauti gani atakayokufa. Ni hivyo hivyo ndugu zangu, pamoja na ujeuri na mahangaiko na ujasiri na yale yote ambayo tunayafanya tukiamini kabisa kwamba kila kitu kiko katika uwezo wetu, kuna siku ambapo hatutaweza kufanya hivyo. Je, itakapofika siku hiyo utakuwa tayari? Utakuwa tayari kuyaingia hayo maisha mengine? Utakuwa tayari kukutana na huyo anayekuja katika ujio wa pili, Bwana wetu Yesu Kristo? Tutumie uhuru wetu vizuri tukiwa hapa duniani ili tupewe tuzo pale ambapo hatuwezi kujiokoa wenyewe katika kifo, tunahitaji kuokolewa. Tutumie uhuru wetu vizuri kuyashika mafundisho makuu ya dini na kuyaishi. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Agustino alifundisha pia kwamba kifo ni matokeo ya dhambi, lakini pia ni mlango wa kuelekea furaha ya milele kwa wale waliokuwa waaminifu na waliolala katika Kristo mfufuka. Agustino anasema hawa ambao tunaona wamekufa, kama alivyosema yule mwandishi wa Hekima, kitabu cha Hekima Sulemani, kwa kweli hawafi, bali wanatuzidi katika uwezo, wanaingia kwenye hali ya maisha bora zaidi, wanakwenda kuwa karibu na Mungu zaidi kuliko ilivyokuwa huko duniani. Mtakatifu Yohane wa Msalaba anasema kifo ni jioni ya maisha yetu, jioni ya maisha yetu. Kama mtu anavyoishi, anaanza asubuhi siku yake inafika jioni na kuna asubuhi nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamtakia safari njema huyu ili aweze kuiona hiyo asubuhi ya pambazuko la uzima wa milele. Mtakatifu Francisco wa Asizi ambaye ni somo wake pia huyu marehemu, lakini pia somo wa jumuiya hii hapa, alikiita kifo dada, dada kifo, dada mauti. Unaweza kusema hivyo wewe? Dada mauti, dada kifo. Alitunga wimbo kabisa ukiimbia kifo, kwamba ni kitu ambacho kinaambatana na sisi, tunatembea nacho kama kivuli. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yetu ya karibu ni kifo, lakini tutashinda tukiwa na Yesu. Ndugu zangu wapendwa, kifo cha mpendwa wetu Frenki pamoja na wapendwa wetu waliofariki dunia ambao tumeshawazika hakimaanishi kwamba uumbaji umeharibiwa au huyu aliyekuwa ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu sasa anaharibika, au Mungu amekaidi, amegairi ule uumbaji. Hapana. Ndugu zangu, Huu ni uumbaji mpya. Kifo ni mchakato, harakati, kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo anaendelea nayo ya kuumba upya. Bwana wetu Yesu Kristo alikufa pia, na alipoingia kaburini aliumbika upya, na ndio sababu hakuacha chochote kule kaburini. Walikuta sanda, mwili wake ulienda wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mwili aliyokuja nao, mwili mpya, ni mwili wa maajabu, ni mwili ambao anaweza kupenya nao kwenye ukuta. Milango na madirisha imefungwa na mitume kwa hofu wako ndani. Yesu anatokea katikati yao, anawaambia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Na walipokuwa wanashangaa wanafikiri pengine ni mzimu ambao ushikiki, akawaambia njooni mnishikeshike muone. Wakaenda wakashikashika. Na kuna na mwingine tena alikuwa amini, Tomaso, alikuwa hayupo siku hiyo. Baada ya siku 8 akatokea tena vile vile akawaambia amani iwe kwenu. Akamwambia wewe Tomaso, njoo leta mkono wako hapa, tia kwenye alama za misumari, weka mkono wako ubavuni, usiwe asiamini bali aaminie. Na tena wakati hawaamini akawaambia mna kipande chochote cha samaki? Walikuwa wanakula breakfast asubuhi, wameoka samaki wao, basi wakampa kipande cha samaki. Kama wewe ni mtu kweli, hebu kula samaki huyu. Akachukua kipande cha samaki, Yesu mfufuka akala. Lakini baadaye akatoweka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sijui na yule samaki alitoweka, mimi sielewi. Lakini nasema tu kwamba kifo sio uharibifu, bali ni mfinyanzi anatengeneza mwili mtukufu. Ndio sababu tunakwenda kuotesha mwili huu. Sisi Wakristo tunaamini kwamba mwenzetu huyu tunakwenda kumhifadhi kwa muda pale, na tutamweka malaika mlinzi alinde lile kaburi, aulinde huo mwili mpaka siku ile ufufuko, ili Yesu atakapomfufua basi aweze kufanana naye, aweze kufanana na Kristo mfufuka, aweze kufanana zaidi na Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu ili tufanane na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusifanane na vitu vinavyoharibika, tufanane na nani? Na Mungu. Unasoma hayo kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza aya 26 hadi ya 27. Inasema, kisha Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Anatumia lugha ya wingi hapo, imaanisha Mungu yeye anajidhihirisha katika Utatu Mtakatifu. Wapo pia na malaika walishaumbwa tayari. Tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa kufugwa na dunia yote pia na kila kitambaacho juu ya nchi. Basi Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Wazazi wetu wale wa kwanza baada ya kuumbwa, Adamu na Eva, walikuwa wanafanana na Mungu zaidi kuliko sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuliko sisi. Lakini mara baada ya uasi, kutenda ile dhambi ya asili, kukiuka masharti ya Mungu, aliwaambia msile matunda ya mti wa katikati ya bustani, wao wakadanganyika. Shetani anawaambia mkila, Mungu anawadanganya, mkila mtafanana na yeye. Wakaingia tamaa, wakala. Mungu tunaambiwa eti anajuta kumuumba mwanadamu. Anamkumbusha mwanadamu, wewe ni mavumbi, wewe nimekutoa mbali. Mpango wangu nilikuwa ni kuinua haya mavumbi yakaishi mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Yakaishi paradiso. Lakini wewe umetamani kubaki mavumbi. Na tunakumbusha hilo, kila Jumatano majivu, unapakwa majivu kwenye paji la uso. Unaambiwa mwanadamu, kumbuka wewe ni mavumbi, na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Lakini ndugu zangu, hiyo sio nia ya Mungu.
Nia ya Mungu kutuumba ni ili tufanane naye, tukaishi naye milele. Kwa hiyo Mungu hawezi akajuta kutuumba au akatutelekea akatuacha tupotee, kwa sababu hakukosea kufikiria kutuumba. Na Mungu sio geugeu kwamba leo hii anaumba afu kesho anaharibu. Na ndio sababu ndugu zangu wapendwa, matumaini yamerudi. Pamoja na kwamba kuna kifo, lakini kuna ufufuko. Pamoja na kwamba kuna mwili unaoharibika, lakini kuna mwili wa Kristo mfufuka usioharibika. Ni mwili wa kila mmoja wetu siku ile ya ufufuko. Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto, ile sura ya 15 aya 42 hadi 49, anasema, kadhalika na ufufuko wa wafu. Mwili wa mwanadamu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika; hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika utukufu; hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu; hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, umo pia mwili wa roho, ndivyo ilivyoandikwa. Adamu wa kwanza alifanywa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo alifanywa roho yenye kuhuisha. Yesu pia anatuambia, maandiko yanatuambia kama Kristo alivyokufa na akafufuka, vivyo hivyo na wale waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Tumesikia hapa anasema mimi ndimi ufufuo na uzima kwenye somo la Injili. Na anajitambulisha kwamba yeyote ambaye atajishika na yeye, kufuata mafundisho yake, kufuata mfano wake wa maisha, lakini pia kuishi maisha ambayo yanapaswa washindi wa mbinguni kama watoto wa Mungu, basi huyo ana uhakika wa kuishi milele. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nikiamini kabisa huyu baba huyu alijibidisha katika haya. Nasi pia ni mwaliko tunapewa, tujiandae kwa kuishi Ukristo wetu sawa sawa, kwa kuishi imani yetu sawa sawa, kwa kuishi imani yetu kama watu ambao wanategemea ushindi, wanategemea ushindi, kuinuliwa baadaye. Na kwa kufanya hivyo basi, ndugu zangu, mimi naamini kabisa tutaweza kukutana siku ile ya mwisho tukiwa hivi pamoja. Hivi leo Mungu akishuka mara moja akatuchukua, yaani leo tuseme akashuka, sijui akashusha moto au akaleta simba. Jinsi tulivyo pamoja hapa hivi, katika ulimwengu mwingine tutakuwa pamoja hivi. Tutakuwa pamoja hivi hivi. Kila mtu anajua kwa nini. Ndio akaifanyia kazi hiyo sababu. Yaani jinsi unavyoulivyo hapa sasa hivi, Mungu akija kukuchukua, utakuwa ni wa mbinguni au ni wa motoni. Nasema kesho bado na muda wa kutosha kupatana na jirani yangu, na muda wa kutosha kuungama, na muda wa kutosha nitapokea tu Ekaristi, niendelee tu kukaa tu ni enjoy maisha, nile bata, si ndio? Niendelee kukaa na usufuria wangu, usuria wangu. Niendelee kukaa na usuria wangu. Na watu ambao wameshajikatia tamaa. Usikate tamaa, inuka. Leo kila mmoja anaitwa. Tunaitwa tuishi milele. Na wakati uliopo ni sasa. Hatujui siku wala saa. Mpendo wetu wala alipata bahati ya kuanza kuonaona ishara, viashiria, lakini sisi nao tusipate bahati hiyo. Mwingine usiku singizini, mwingine njiani kwenye ajali, wengine tunatembea, wengine kwenye sherehe, wakati wowote. Maana Mungu ni mvunaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaishi duniani kwa ratiba za mbinguni, si kweli? Mungu anavuna. Yaani kama unavyootesha mahindi yako au nyanya yako, unasema huu ndio wakati wake, ngoja nichukue. Ingekuwa nyanya inaweza kulalamika au ule mwindi unalalamika unanichukuaje? Ungeweza kuvuna kweli? Lakini sasa ndio hivyo Mungu alivyo na mamlaka juu yetu pia. Anaweza akachukua roho zetu saa yoyote, saa yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe tayari. Tuwe tayari. Sio kafana kama yule mmoja Ambaye tunaambiwa alitembea, napenda kuhadithia hicho kisa. Ni kweli kilitokeaga. Mtu mmoja aliendewa na malaika. Malaika alikuja kama mtu wa kawaida. Basi alivyokuja pale nyumbani, kwa ni siku yake ya kufa, malaika ameshika kitabu lake likubwa la orodha ya watu ambao siku hiyo wanakufa na siku nyingine pia, ratiba. Basi alipofika pale, hodi, karibu. Unataka nini? Ah, wewe ngoja kwanza nitakwambia. Maongezi yakaanza, sasa siku imeendaje na nini? Ikafika wakati fulani akamwambia, bwana, mimi hapa kwa kweli ni malaika. Nimetumwa na jina lako ndio linafuata hapa. Leo naondoka na wewe. Basi yule jamaa akachanganyikiwa, lakini baadaye akili ikamjia. Akasema acha nitulie. Akaenda kule jikoni akamwambia mke wake, tengeneza kuku. Nyama ya kuku, tengeneza ikae sawa sawa. Na ndizi kidogo rosti. Kuna mgeni tumepata. Basi akatengeneza vizuri. Alafu akamwambia changanya huko na dawa ya usingizi. Basi mama akaja na chakula ameshakitenga, lakini kina dawa ya nini? Ya usingizi. Anakwenda kumpatia mgeni wake aliyekuja. Basi akaenda akamwambia, karibu mheshimiwa, karibu tule. Akasali. Baadaye kijiko cha kwanza cha pili, vipi mbona wewe huna chakula? Mimi tayari nimeshakula muda mrefu, yani nimeshiba. Basi hamna shida. Akala cha kwanza cha pili, akamaliza. Huyo chini usingizi. Mgeni akalala usingizi mzito na koroma. Akasema hapa nimemweza. Kwisha habari yake. Akachukua kile kitabu, lile jina lililoko pale akakata, kata. Chora chora kabisa. Alafu akaenda kuliandika kule mwishoni kabisa kule. Mtu wa 3000 sijui ngapi, akasema na miaka yangu 100 ya kuishi, wai cha kufia nini? Cha kufia nini? Basi yule malaika alivyozinduka akasema, he, muda umeenda hivi. Nitakwenda kujibu nini kule nilikotumwa? Aambia, lakini ndugu yangu nakushukuru, umekuwa mkarimu sana. Nilikuwa mkarimu sana, ndio nilikuwa nakuchukua wewe, sitakuchukua tena. Nimeahirisha kwa sababu ya upendo na ukarimu wako, Mungu amekupa nafasi nyingine. Nakwenda kuchukua yule mtu wa mwisho. Naenda kuchukua yule mtu wa mwisho. Ndio jina lake imeleka la mwisho. Ile siku ile haiepukiki, ipo. Hatujui siku wala saa, ndugu zangu wapendwa, tujiandae. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Tusimame kwa ajili ya sala za waamini. Ndugu zangu wapendwa, tumuombee huyu ndugu yetu Frank Swai kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tunakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie. Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu, baba yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako takatifu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, e Bwana.
Tuombe. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, usijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu apate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yetu ya leo, ee Bwana, tunakuomba uipokee. Iwe ni
Yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Frenki, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tena la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, E Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakishabomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na milki na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, Upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Francisco somo na msimamizi wa marehemu wetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ludovick Joseph Minde, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Frank Swai uliyemwita kwako kutoka dunia hii, umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, Usitutie katika kishawishi, lakini
utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu,
lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde hadi tupate uzima wa milele.
Amen.
Nitajongea meza yako, Ee Bwana. Nitajongea meza yako, Ee Bwana. Bwana, nipokee nakuja. Ninakuja kwako, Ee Bwana, nikakupokee, Ee Bwana, kwani wewe ndiwe uzima. Chakula kina uzima, Ee Bwana, kuwashibisha wenye njaa, Ee Bwana. Bwana, nipokee nakuja. Ninakuja kwako, Ee Bwana, nikakupokee, Ee Bwana, kwani wewe ndiwe uzima. Ninakuja kwako, Ee Bwana, nikakupokee, Ee Bwana, kwani wewe ndiwe uzima. Ni neno jema kumshukuru Bwana, ni neno jema kumshukuru Bwana, ni neno jema kumshukuru Bwana, ni neno jema kumshukuru Bwana.
Tuombe.
Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunyo pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu Frank Swai afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani.
Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Frank Augen Swai. Ndugu Frank Augen Swai ni mtoto wa saba katika familia ya Bwana na Bibi Augen Swai kuzaliwa. Ndugu Frank Augen Swai alizaliwa tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 1945 katika kijiji cha Mkuu Kimbushi Machame na kupata sakramenti ya ubatizo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 1956 katika misioni ya Umbwe. Elimu. Ndugu Frank Augen Swai alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Umbwe. Kazi. Ndugu Frank Augen Swai aliwahi kufanya kazi ya udereva, biashara na kilimo. Ndoa. Ndugu Frank Augen Swai alifunga ndoa na Bi Helena Sebastian Mwacha tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1993 katika parokia ya Kindi. Ndugu yetu Frank Augen Swai amejaliwa kupata watoto wanne, wakiwemo wa kiume wawili na wa kike wawili, na wote wapo hai. Pia ndugu yetu Frank Augen Swai amejaliwa kupata wajukuu 9, wa kiume 6 na wa kike watatu, na wote wapo hai. Hali ya ugonjwa. Ndugu yetu Frank Augen Swai alianza kuugua tangu mwaka 2009 akiwa anasumbuliwa na ugonjwa wa goita. Alipata matibabu yake katika hospitali ya Kibong'oto kwa muda mrefu na aliendelea vizuri. Mwezi wa 4 mwaka 2024, ndugu yetu Frank Augen Swai hali ilibadilika na kupelekwa hospitali ya Mawenzi na baadaye kupata rufaa ya kwenda hospitali ya KCMC na kugundulika kuwa na kansa ya koo. Hivyo alipewa rufaa nyingine ya kwenda hospitali ya Ocean Road iliyopo Dar es Salaam kwa matibabu zaidi na baadaye kurudi nyumbani. Mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 hali ilibadilika na kupelekwa katika hospitali ya St. Joseph na kufanyiwa matibabu ya upasuaji. Baadaye aliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini ilipofika siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024 saa 4 asubuhi, ndugu yetu Frank Augen Swai alitutoka. Marehemu ameacha mke, watoto wanne na wajukuu 9. Shukrani. 4. Shukrani ziwafikie madaktari waliowajibika na kujaribu katika kuokoa maisha ya baba yetu katika hospitali ya Mawenzi, KCMC, Kibong'oto, Ocean Road na St. Joseph. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa wakati huu tumepitia changamoto ya umeme, lakini wanaunganisha jenereta. Basi tuendelee kuwaalika wale wenye salamu za pole kwa familia. Kutokana na ratiba yangu nilionayo, natambua familia ina upana kwa upana wake, yamkini ni taasisi, mtu binafsi. Basi naomba nikupe nafasi ya kwenda kuwapa neno la faraja au kusema neno la pole kwa familia. Sina listi ndefu, lakini wale ambao wapo basi ni vizuri tukaweza kuja tu mbele moja kwa moja, nitakupa nafasi.
Basi njoo
Tuweze kutoa neno la pole. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Mimi niliyesimama hapa ni sehemu ya familia ya Mzee Pauli Mwanga kutoka Jamungo Kilanya, ambaye alikuwa amemwoa dadake na huyu ndugu ambaye tumeagana naye leo. Kwa niaba ya ukoo kwa Pauli Mwanga ndio nimepewa rambirambi kidogo ya kuwasaidia hapa siku atakazokaa hapa kutimiza lile lengo lia na wanaolia nao furaha na wanaolia nao. Na wapeni pole wote wa kwa Swai na wengine wote ambao wameguswa na msiba huu. Naomba niwasilishe.
Marehemu, watoto wa marehemu, ndugu, jamaa, marafiki na wale wote walioguswa na msiba huu. Rambirambi zetu tumeshamkabidhi mke wa marehemu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Yohana na tokea Babati. Nimewakilisha kundi la watu waliokuja kutoka Babati, lakini pia marafiki na Bruno ambao wanafanya naye kazi, lakini pia majirani ambao tupo Babati. Kiasi hichi cha shilingi 236,000 tunaomba tukukabidhi. Poleni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya kikundi cha Upendo Dungi ambacho mke wa marehemu ni mmoja wetu, ni mshauri wetu, na tumepata masikitiko makubwa sana, lakini yote kwa yote kazi ya Mungu haina makosa. Basi sisi kwa kikundi chetu cha Upendo tuna utaratibu wetu wa rambirambi kwa mfiwa. Basi pindi tutakapokamilisha tuwasilisha kwa mfiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya jumuiya ya Mtakatifu Luka Kaskazini, jumuiya ya Mtakatifu Luka kanda kaskazini, mtaa kaskazini. Tumepata msiba huu kwa masikitiko makubwa, tumempoteza ndugu yetu tunayesali naye, ndugu Frenki, lakini hajapotea. Tuna imani bado siku tutakutana naye. Rambirambi zetu tutakapokamilisha tutaziwasilisha kwa mke wa marehemu. Tumsifuni Yesu Kristo.
Asante jumuiya, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nawapa pole sana wafiwa. Nimesimama hapa kwa niaba ya kikundi cha mshikamano wa kina mama cha Dungi. Mama mfiwa, mama yetu hapa, dada yetu, ni mwanakikundi mwenzetu. Tunampa pole sana, na napenda kutoa neno la shukrani la kumpa moyo, kwani wao wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Kwani mkimtumaini Bwana naye atawalinda. Rambirambi zetu tutaziwasilisha baada ya kukamilisha.
Asante mshikamano kutoka Dungi, karibu. Basi nikaribishe, kama upo naomba tuweze kusogea. Kama upo naomba usogee tu hapa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninasimama kwa niaba ya shule ya Emilia Pre and Primary School kuwasilisha salamu za rambirambi kwa niaba ya shule ya Emilia, kwa sababu Suzi mtoto wa marehemu Frank Swai alikuwa mtumishi mwenzetu pale. Kwa hiyo tunaungana pamoja na familia, ndugu jamaa na majirani kuwapa pole ya msiba huu mkubwa wa baba, na tunawatakia pole nyingi na apumzike kwa amani. Asante.
Asante sana, karibu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya kikundi cha Nguvu Moja Group kutoka Arusha, nimewakilisha salamu za rambirambi. Ndugu yetu Marino tuko naye kwenye kikundi chetu kule Arusha kinaitwa Nguvu Moja Group.
Wamenituma salamu za rambirambi na tumeshamkabidhi. Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Asante, nguvu moja. Basi niombe kama kuna mwingine, naomba usogee, nitakupa nafasi
Wapendwa wanajumuiya Francisco Asizi, wapendwa wanafamilia, wapendwa waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi nakwenda kuhitimisha zoezi la salamu za rambirambi kwa kusema salamu za rambirambi kwa mama Mfiwa, ni mmoja kati ya viongozi wa jumuiya ya Francisco Asizi. Nasema salamu za rambirambi kwa kaka yangu Deo, dogo wangu Deo, ambaye ni brother kule shirika la Mchungaji Mwema, pamoja na dada wa kwaya Mama Ima na wanajumuiya wote. Baba Frenki, kwa jinsi tulivyosikia katika mahubiri ya wakili paroko akiwa anasema alimhudumia enzi ya uhai wake, sina shaka kwamba ni mwombezi wetu mbinguni. Wanafamilia kwenye boma hili mnaye mtu ambaye tayari anatuombea. Bwana ametwaa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, apumzike kwa amani. Baba Padre ataenda kusali sala ya buriani na atatuongoza katika taratibu za kwenda kumpumzisha kaburini.
Naomba tusimame. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Tumpeleke ndugu yetu makaburini tukiwa na tumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
kurudisha udongo. Kwa hivyo familia ndio tutakwenda pale, wale watakaohusika katika taratibu zote ambazo zitaendelea pale.
Hili umweke malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu Frenki kutoka uzima huu. Tunaweka sasa mwili wake udongoni ili urudie ulipotoka.
Pende Bwana Mungu wako, maana ndiye baba ya
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka kwa wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Frenki, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru sana Mungu aliyetuwezesha kufanya mambo haya yote tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Nashukuru sana viongozi wa kanisa kwa kazi nzuri, kwa neno na kwa taratibu zote ambazo zimekwenda vizuri. Tunawashukuru sana wote mliotukimbilia. Kwa niaba ya ukoo wa Kwaswai tunawashukuru mno, hasa ndugu zetu wa huku Maili Sita au Maili Sita na Kindi. Tunawashukuru mno. Sisi tuko kule Machame. Ndugu Frenki, baba Frenki ni ndugu yetu, tunashirikiana naye sana sana. Yeye anatokaga kila wakati huku, tukipata tatizo, tukipata furaha, anashiriki na sisi vizuri mno. Na sisi kutoka Machame tumekuja kwa ajili hiyo kumsindikiza, kushirikiana na familia. Tunashukuru sana familia, tunashukuru sana wa majirani wetu ambao wamekuwa ndugu yake Frenki, na tumeona wanavyoshirikiana pamoja. Tunashukuru sana familia kwa ushirikiano ambao mnakaa na ndugu zenu wa huku, kwa sababu ukikaa na watu vizuri ndivyo utakapopata ushirikiano mzuri. Nashukuru sana nyumba hii kwa kweli imetuonyesha mfano mzuri kwa kushirikiana na watu. Kwa hiyo tunaomba umoja huo uendelee baada ya baba yetu kutoka, na nyie familia muendeleze huo ushirikiano. Basi kwa hayo tunasema tanga la baba yetu litavunjwa. Alafu tunaomba watu wote, familia imeandaa chakula kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo asiondoke hata mtu mmoja, tushirikiane kwa pamoja. Lingine ni kwamba tunaomba wale ndugu wa Kwaswai tuliokutoka Machame na wengine walioko huku, tutakuwa na kikao, asiondoke hata mtu mmoja. Tuna mambo yetu muhimu ya kuzungumza kwa muda mfupi. Kwa hayo yote, asanteni sana.